Ladies, ladies, fear married men. As you fearing men, fear married men. Married men can lie. Imagine. So, kuna three types of married men. Kuna yule atakuja kwako straight akwambie mimi niko na bibi lakini nakutaka. We na ujinga yako utaingia box. Utakubali uende kutumiwa. Sawa. Kuna huyu mwanaume mwingine atakwambia mimi sijaioa hata sina bibi. Sahii ako na bibi home na watoto. Anakuingisha box. Sababu yake ni kukudanganya ni amekutamani, anataka kukutumia kutumia. Ukijua ako na wife na watoto itakuwa too late. Ashafanya vile anataka. Before uingie box ya mwanaume, chunguza kwanza huyu mwanaume. Kwanza siku hizi ni hard kujua mwanaume mwenye ako single na mwenye ako married. So you have to take your time kumjua. Mwanaume wa tatu, kuna huyu mwanaume atakuja akwambie mimi bibi yangu ananisumbua. Hatuelewani, mimi tunaishi na huyu mwanamke kwa hiyo nyumba juu ya watoto. Imagine. Na wewe unakubali. Sasa anakuambia simpendi, mi napenda watoto wangu. Ladies, acha kudanganywa nao married men. Imagine married men hata akikufanyia nini, huyo mwanaume hakuna mahali anakupeleka. Kumbuka ule bibi yake mwenye ako kwa nyumba, alimpenda, wakapendana, wakaelewana, wakaamua kuishi pamoja. Si ati aliokota mtu mahali akamleta kwa nyumba yako. Alafu anakuja hapo kukudanganya vile hampendi, vile anakaa hapo na watoto. Uongo. Mbona asimuweke pasi akuwe place, asaidie watoto from there? Mbona wanaishi naye the same house? Wanashare bed every day. Anakudanganya huko nje, anakuuse, anarudi kwa nyumba yake kukaa na bibi yake. Wacha kutumika, ladies. So kuna hii story siku moja, like me nimeidanganywa na married man. Mtu amekuja ameniambia vile hana bibi, ye hajaioa, ako single. Na mimi nikamwamini juu alikuwa mwanaume mzuri. Alikuwa tu, he was attracting. Alafu hakuna vile ningekubali ukweli huyu mtu ako na bibi vile alikuwa anakaa. Kumbe gaidi ako na bibi. So mi niko hapa. By the way, mimi sijawahi penda kudate married men. Na kama nimewahi kuwa kwa situation ya kukaa na married men, ni situation. Siwezi sema ati nilitumika ama nini. Ni mtu mwenye alikuwa na pesa. So, alinisaidia. Na nilikuwa najipeleka nikiwa in need. Si ati ni mtu mwanaume wa wenyewe nitafuatana naye, nafuatana naye. But si poa, niliacha, si poa kukaa na mwanaume wa mwenyewe. Imagine yule mwanamke mahali ako analia. Anaweka magoti chini anakuombea. Ni nini itakufanyikia? Juu ni mwanamke kama wewe, ni nini itakufanyikia? Ukikimbishana na bwanake huko na huko, unaona ni wewe sasa, wewe ndio unapendwa, wewe ndio uko. Kumbuka maombi ya mwanamke Mungu anasikiza kabisa. So nilikuwa nawaambia hiyo story, huyu gaidi alikuja akanidanganya vile hana bibi, yeye hajaioa, hana hata mtoto. Mungu Baba, mwanaume ako na bibi na mtoto nyumbani. So mi tumekaa na huyu mtu, tumekaa. Ananipigia simu hadi usiku. Nampigia simu usiku, tunaongea kabisa. Kumbe hii time bibi hayuko kwa nyumba. So bibi kurudi, vile wanawake unaweza shika simu ya bwana yako ama simu ya boyfriend, akaona hii namba huyu mtu ameongea na hii namba sana. So mi nimekaa hivi napata text na textiwa, mi ni fulani fulani, Ni bibi ya fulani. Oh my God. Sikuamini. Nilisikia ni kama giza. Ni mchana lakini unaona giza mbele yako. Hivyo ndio ilinifanyikia. So, nikashangaa, akaniuliza, "Can we talk?" Mi nikasema hapana. Mi nakuanga muoga. Yaani kwa wale watu waoga mi ni hesabu ndani. So, sikutaka kuongea na yeye. So, nikakaa, nikakuja, nikauliza huyu mtu, "Unajua fulani na fulani?" Sema mtu kuruka, simujui, huyo ni nani, mimi sijui mtu kama huyo. Oh, sawa. Tukaendelea tu, like, yaani huyu mwanaume alikataa. Wakati sasa aliona hakuna njia ingine vile anaweza danganya tena, akasema, oh, sasa anakuja like, kuniambia nisamehe, mimi huu dem ni mtoto nilimpea, na mi ni mtoto wangu napenda, simpendi. So I was like, mbona hukuniambia? Eh? Kama ni mtoto wako unapenda, mbona hukuniambia nilikuwa na baby mama na niko na mtoto? Okay, ni mtoto wako unapenda. Mbona mnaishi na yeye kwa nyumba moja na unasema huna bibi? Hey, mens. Mwanaume hata ukimshika hivi, hakuna hata siku moja anaweza kubali. Sema mwanaume alikataa na akakataa. Fear this married men. Hao ni watu wanakuja like, mwanaume anakuja tu akuuse na akuache na uko. Imagine, si poa. I don't know why men wanakuanga hivyo. Na sasa yule mwenye anakuja akikwambia mi niko na wife, niko nataka tufanye hivi na hivi. Okay, naweza sema ni like ni mwanaume mwenye anajali family yake, but from your side, wewe kama mwanamke, mwanaume amekuja amekwambia ameoa, ako na bibi na watoto, mbona unakubali? Mbona unakubali kuingia box ya huyu mwanaume na ako na bibi na watoto nyumbani? Ni nini umeona huyu bibi yake nyumbani hana, we uko nayo, amekuja kwako, sasa unataka kumpea? Ushamuunderstand, ushakuwa understanding woman. Anakuja kukuuse na akuache juu hakuna mahali atakupeleka. Juu hata ukikaa naye uharibu ile family, hakuna place utaenda bado. Juu umeharibu family ya wenyewe. Kuna huyu mwenye atakuja akwambie, "Huu sipendi bibi yangu, mi napenda watoto wangu, huyu bibi ananisumbua, simtaki." Wewe hautaenda kumsumbua. Juu hata wewe ni bibi kama ule bibi wake mwenye ako nyumbani. Wewe hautamsumbua. Hataenda kuambia mwingine, "Huyu mwenye niko naye ananisumbua, simpendi, ni watoto na napenda. Naishi naye juu ya watoto." Ladies, hebu tuamuke. Imagine, hakuna mtu mwenye hana mtu wake. Hata kama umeona umekaa sana, hujapata mtu, just respect yourself. Ambia God una need mtu, na una need mtu wako, si mtu wa wenyewe. Hata kama ita take long aje, God atakupea mtu. Na especially single ladies. Imagine ulitoka kwako juu bwanako alikucheat. Juu bwanako alikuwa anafanya hiyo maneno yenye nawaambia married men wanafanya. Ukaona hutaweza kukaa kwa hiyo marriage ukatoka. Ushatoka, ushakaa huku nje. Tena wewe ndio unaenda kuchukuana na married man. Ebu kaa chini ujiulize, ile uchungu yenye ulisikia ukiwa kwako, ile pain yenye ulishindwa kustand, ndio mwingine anastand, anafeel hiyo pain. Mbona unataka kuharibia mwingine?
Single ladies, ebu acha hiyo tabia. Huwezi toka kwako juu ya hiyo kitu alafu uende kufanya same same thing. Si afadhali basi ungekaa kwako uvumilie. Aki wanawake, kuna some things tunafaa kuacha. Kuna some things tunafaa kustop, women. Na utu tusichana tudogo, hujaolewa, una mtoto, we ni msichana na bado unakimbishana na mwanaume mwenye ameoa. Kumbuka your time is coming, utaolewa, kuna msichana pia atakuja kufanya hivyo na mwanaume wako. What goes around comes around. Remember that. Hebu tujiheshimu, tuachane nao married men. Married men watatudanganya, watakuuse, hata kama watakupea pesa ama nini, but watakuharibia life yako. Hebu tulearn kurespect ourselves na tufear married men. Hakuna mahali married men watakupeleka. Trust me.